Ya Uasin Gishu ambapo wadau katika sekta ya elimu wanakongamana mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu kujadili masuala yanayofungamana na elimu ya vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi humu nchini. Kinachonaiwa radhania ambayo inadhaminiwa kufanyika katika kongamano hilo ni kwamba ni kutathmini ubora wa elimu vyuoni na katika vyuo vya kiufundi. John Wanyama anaungana nasi kutoka huko hivi sasa. Wanyama, hujambo? Hebu tueleze hili kongamano linatarajiwa kudumu siku ngapi?
Naam, Mashirima, vile umesema ni kweli, elimu ndio msingi wa kila kitu katika taifa ambalo linataka kuendelea, na ndiposa wale ambao wanahusika na ubora wa elimu katika taifa hili wamefika katika maeneo haya ya Uasin Gishu kuzungumzia ubora wa elimu katika eneo hili, hususan katika taasisi za TVET pia na vyuo vikuu. Na niko naye hapa mkurugenzi mwenyewe, tuzungumze naye. Pengine uanze kwa jina lako, utuambie unaitwa nani, wewe ni nani katika taasisi hii ya ubora na ni nini hasa kimewaleta Uasin Gishu?
Asante, asante. Mimi majina yangu ni Daktari Juma Mukhwana, ni mkurugenzi mkuu wa Kenya National Qualifications Authority, kwa ufupi naitwa KNQA. Wiki hii tuko katika kaunti ya Uasin Gishu na tumeleta pamoja National Polytechnics 12 zikiwemo Kisii, Nyandarua, Nyeri, Coast, Meru, Kitale, Sigalagala na wengine Eldoret National Polytechnic, na tunazungumzia ubora wa elimu kwa sababu hizi vyuo ni muhimu sana katika kutayarisha vijana wetu na taaluma mbalimbali katika electrical, katika mambo ya masonry, plumbing, kuweka tiles, kujenga. Lakini sisi kama watu ambao tunasimamia ubora wa elimu tumeona shida kwa sababu wale watu ambao wanajenga, ukienda kwa mjengo tukipata masons, electricians hawana makaratasi, hawajasoma, hawajahitimu. Lakini wale ambao wamehitimu katika National Polytechnics, mara kwa mara tunapata ya kwamba ingawa ako na vyeti ya kusema yeye ni electrician ama mason, hawezi fanya hiyo kazi ambayo tumesema. So tuko hapa kutatua hiyo shida ya kusema shida iko wapi? Kwa nini tunatayarisha vijana, tunasomesha vijana miaka 2, miaka 3, anatoka kwa hii polytechnic yetu na bado hajaiva, hawezi tekeleza yale mambo ambayo tumesema anaweza fanya. Kwa hivyo tuko hapo, tunaongea na pia tunaangalia mambo ya ubora ya vyeti, mambo ya fake certification, kwa sababu hatuna ile national database ya kuweka makaratasi yetu, certificate zetu pamoja. Vile mnajua hii nchi pia imekuwa na watu ambao wanatumia vyeti kushi. Kwa hivyo pia tunajaribu kutatua hiyo na National Polytechnic ili tuweze kuhakikisha ya kwamba katika nchi mzima wale watu ambao wako wanafanya kwa serikali, kwa private sector, kwa county government wanatumia vyeti ambazo ni za ukweli, ambazo ni zao, ambazo wamepata kwa hali ambayo inaeleweka.
Naam, asante sana Bwana Mukhwana, tutazungumza nawe katika taarifa zetu za hapo baadaye. Lakini Mashirima, vile umesikia anasema kwamba siku hii ni muhimu, kwani wanasema kwamba hata kama wewe ni mkimbizi ambaye uko katika taifa hili na uko na vyeti katika taifa uliotoka, basi shirika hili ama taasisi hii chini ya uangalizi wao wataweza kukupea nafasi pia ya kuendelea na masomo yako. Pia licha ya kwamba wewe pia unafanya kazi ya mkono na hauna vyeti, pia wanasema kwamba watakuwezesha, watakuweka kwenye mizani kuangalia ni vipi pia waweze kukupea vyeti ili uweze kujitafutia pesa kule nje na kuongeza mapato katika mfuko wako. Lakini tutakuja kwenu na taarifa.